Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Hujui kujipodoa, manjano umekolea, mabaki yanajiondoa. Wewe ni mzuri mama, una kasoro kabisa. Yeah, I love you. Namsifue, namsifue mama yako we, walai kajua kukuza. Nimefanya nyimbo nyingi nyingi kolabo na washikaji pia ambao hawajafika kokote, lakini kolabo ambayo ilinifanya hadi mimi mwenyewe nikajihisi pia nao naelekea kuwa msanii mzuri ni kolabo ya Shantanego, Freemason. Ni nyimbo ambayo tulirekodi kwa Jack Power, I think mwaka jana. Ilikuwa ni nyimbo fulani hivi, yani tunaelezea Freemason, yani kama walivumisha, yani kuwa yeye ni Freemason. Nilisimama pale kwenye chorus na tukafanya pia video kwa Nick Dizo kwa mara ya kwanza katika maisha yangu ya muziki kufanya kazi na director mkubwa. Nilijivunia, of course, nilijivunia sana. Na ndo nyimbo ambayo iko hewani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, inajaribu kusogea sogea. Mani Shantanego.
Walivumisha Freemason Siriba nimekusha. Walivumisha Freemason Siriba nimekusha. Walivumisha Freemason Siriba nimekusha. Walivumisha Freemason Siriba nimekusha.
Ameichambua sana humo ndani, lakini yani main point kwamba walimvumishia ni Freemason, ni mtu fulani ambaye anaishi tofauti tofauti sana, smart, ana pesa, kwa watu wanavumisha sasa kwamba da, si unajua sasa hivi bwana, ukiwa na pesa tu from nowhere watu wanazusha, jamaa mbona tuone meshe zake atakuwa ni Freemason. Yeah, so walivumisha, sijui in deep zaidi kilimkuta nini, lakini walivumisha Freemason. Nilipopewa idea na Shantanego kwamba tutafanya nyimbo inayoitwa Freemason, kiukweli kichwani kwangu yani vilinijia vitu vingi tofauti. Alinishangaza kwanza, sijui alikuwa amenitarget nini, lakini baadaye nilivyosikiliza mashairi ambayo ameongea mule, hajatukana, hajamkwaza mtu, ni mtu tu ambaye anavumishiwa Freemason, Freemason. That's why ilikuwa ni hivyo. Na waahidi, yani nimejipanga sana na nyimbo nzuri sana ambazo nimefanya na nina uhakika mtafurahia. R&B singer kutoka kwa Moriento D Moriento. Nyimbo tano ambazo nazikubali. Kwanza ni Mtoto wa Batani wa Ibra Nation, Ben Pol, Jikubali, Lamadi, Usiwahofie Hao, Utaniuaua, Juksi. Yani nyimbo ambazo nazikubali sana. Wasanii wa kike hakuna ninayemchukia, ila namuelewa sana Nandy. Namuelewa sana Nandy. Kubali sana Nandy. Anaimba vizuri sana. Yaani ana muziki fulani hivi ambaye ananikosha, nisiseme uongo, ananikosha. Mcheshi, afu anaimba sana. Ndo kitu ambacho ananishangaza. Okay, katika wasanii wa kike watatu, Sanch, Gigi na Amber Lulu, labda Sanch angeweza kuwa mke. Na sio kila mwanamke anaweza kuwa mke. Unajua, kwa lazima uangalie choice yako wewe binafsi kwamba yupi ambaye atanifaa na nitaridhika naye. Sina, hapana, siwezi kuongeza mke mwingine. Kwa sababu sawa, dini yangu inaniruhusu niwe na wake wanne, lakini tukiingia sana in deep, au sio, na moyo mmoja aisee. Mimi ninaweza kumpenda mtu mmoja, unajua, nikimpenda na mwingine nitakuwa muongo, nitashindwa kuwamiliki, nitakuwa sina mapenzi kiupande wangu, lakini umeona, labda niachane na huyo niwe na mwingine, lakini sio kuwa nao pamoja. Mimi nita stay na mke wangu.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita.
Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.